Karibuni tena katika chaneli yangu Mapishi na Sharifa. Kwenye video ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika dessert ya Oreo ama tiramisu ukipenda. Kwa hivyo kwenye mahitaji niko na mayai matatu ambapo nimeseparate mayai, uti wa mayai. Nimeseparate, nimeweka kando uti wa mayai na the yellow one nimeweka kando. Alafu niko na 250 grams ya Italian cheese, niko na 150 grams ya sukari, lakini sukari yangu nimeongeza kidogo tu. Kwa hivyo nitachanganya sukari pamoja na mayai, ile the yellow one, alafu nitakoroga vizuri. Nitakoroga mpaka mchanganyiko wangu ukorogeke vizuri. Kwa hivyo kisha korogeka utakuwa kama hivyo. Baada ya korogeka vizuri, nitaongeza the Italian cheese. Na hiyo Italian cheese unaweza kuipata katika supermarket. Kwa hivyo nitakoroga vizuri the Italian cheese na ule mchanganyiko wangu. Baada ya ushakorogeka kama hivyo, nitachukua ute wangu wa mayai, nitabeat na nitatumia electric beater kubeat huo ute wa mayai. Baada ya kubeat ukiwa kama hivyo, kumaanisha iko tayari. Nitachanganya huo ute wa mayai pamoja na the mixture niliyofanya mwanzo. Na hakikisha ute wa mayai haubiti sana mpaka ukawa mzito, utakupa tabu katika kuchanganya. Kwa hivyo utaubit kiasi kama hivyo, alafu nitakoroga mchanganyiko wangu. Na katika mahitaji pia niko na Oreo, not Royco, Oreo ambapo mimi niko na pakiti mbili za 150 kilograms each. Nitakoroga mchanganyiko wangu na ukishakuwa kama hivyo, hapo uko tayari. Nitachukua Oreo zangu nitaweka katika blender tayari katika kuziblend, na hakikisha unatumia blender ya kusagia vitu vikavu ndio zitasagika vizuri. Kwa hivyo hapo zikishakuwa tayari, nitachukua glasi yangu kama hivyo, nitaweka the mixture niliyo mix mwanzo, then juu nitaweka Oreo nilizozisaga kiasi, yani katika ile kupambia. Then after kuweka Oreo nitaweka tena the mixture juu yake, alafu nitarejelea ile step ya kwanza, nitaweka tena Oreo nilizoziblend, na unaweka kiasi unachopenda Oreo, unaweza ukaweka nyingi ama kidogo. Then nitaweka tena huo mixture juu yake, then kwa juu nitaongeza Oreo kidogo tu katika ile kupambia. Na baada ya hapo nitaweka glasi yangu katika fridge kwa takriban 1 hour to 3 hours. Na baada ya hapo dessert yetu ya Oreo ama tiramisu iko tayari kama hivyo.